Hello, hii ni Vijana Power TV na huyu ni mtangazaji wako Delphina Bigelia Sukulu, na leo tumekuletea mada nzuri sana. Naomba subscribe kwenye channel yetu, usisahau kushare, kulike na kucomment. Na mada yetu ya leo ni kuhusu uvumilivu ndani ya mahusiano na nje ya mahusiano, au uvumilivu pande zote katika maisha. Asante sana. Follow Vijana Power TV kila engo. Ya, kwenye vijana wa sasa wana mambo mengi ndani ya mahusiano. Inatokea vijana wa sasa wengi sana hawana uvumilivu kwenye mahusiano yao. Wanalichukuliaje hilo jambo?
Hilo swali ni swali nyeti, ni swali kubwa. Unajua uvumilivu ndo kila kitu kwenye ndoa, kwenye kama wazee wetu wa Ghana tuambie, uvumilivu ula mbivu.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi mtu akiwa mvumilivu kuna mambo mengi atafaidika baadaye. Lakini sijui wenzangu wanazungumziaje kuhusiana na hilo jambo au wanalichukuliaje.
Tuko kwenye discussion ya uvumilivu nje na ndani.
Eti mvumilivu la eti mvumilivu la mbivu.
Tunaongelea sana kwa ajili ya vijana wa sasa, na sio tu vijana, hii ni kwa mundial yani.
Unasemaje? Mm.
Yes.
The whole world.
Unasemaje kuhusu hilo?
Yeah, uvumilivu ni kitu kizuri na kina faida nyingi sana.
Mm.
Yeah, ukivumilia utapata mengi mazuri, yani kila kizuri kitakuja kwako kwa sababu mwisho wa uvumilivu ni kuvuna mema, kuvuna mazuri.
Mm.
Yeah, lakini katika tukiangalia pande zote mbili, kuna vitu vinavumilika na vingine havivumiliki.
Vitu gani? Vitu gani ambavyo vumiliki?
Sasa hapo subiri kwanza, hapo umesababisha niingie kati.
Vitu gani ambavyo vumiliki?
Vitu gani ambavyo havivumiliki? Kama nini kwa mfano, vitu gani?
Mimi siwezi nikaongelea watu, najiongelea kama mimi mwenyewe.
Ehe.
Yeah, kuna vitu ambavyo naweza nikavumilia na vingine siwezi nikavumilia.
Niambie kama vitu kadha wa kadha ambavyo wewe hauwezi ukavumilia ama vikitokea wewe unaweza ukafanya nini?
Vitu gani?
Cha kwanza, mimi nina quality ambazo nazipenda kwenye mwenza wangu.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa kama zile quality hazipo ambazo mimi nazihitaji, kwa kweli uvumilivu utanishinda.
Mm. Mhm. Sasa unajua tutoke kwa mfano.
Yeah.
Eh?
Unataka mfano?
Eh? Kwa mfano mimi mimi navitaka hiyo.
Unataka mfano? Yeah. Mimi kama mimi sipendi kijana mlevi. Kwa sababu kuna utofauti wa ulevi na kuna wengine wanakunywa na wengine wanalewa. Kwa hiyo mimi kifupi sipendi kijana mlevi.
Sasa ndio hapo utakuta mtu wako ambaye uko naye kwenye mahusiano hajakuoa, lakini mnawasiliana vizuri na anakuambia yeye sio mlevi, lakini akikuoa, lakini unampenda sana na unasema kwamba utavumilia katika kila hali ambayo itajitokeza, na imetokea kwamba amekuoa na ni mlevi, utafanya nini?
Mlevi, sio ambaye anakunywa.
Utavumilia au utafanya nini?
Analewa kabisa.
Mimi uvumilivu wangu utakuwa na limit. Kwa sababu siwezi nikajiua sana kisa niko na huyu mtu kwenye mahusiano. Nitamvumilia kweli kwa sababu inaomba kuvumilia, lakini sio kuvumilia kuniathiri mimi mwenyewe. Kwa sababu kuna uvumilivu unafika watu, huyu amekufa na nini na pressure, huyu amekufa na nini, amekutwa amekufa tu, haujui nini kimemuua. Kwa sababu gani?
Mm.
Ule uvumilivu umepita limit.
Sasa
Ngoja ngoja. Sasa wewe umemuuliza hilo swali, naomba na wewe ulijibu.
wewe vitu gani wewe tuende kwa na wewe ambavyo wewe unasema uvumilivu. Vitu wewe unavumilia kila kitu ama na wewe vipi?
Inatokana kwanza ni mtu gani ambaye anavumiliana naye, unaelewa? Ni mtu gani kwanza ambaye anavumiliana naye?
Mm. Atoke mpenzi wako, mpenzi wako.
Je, yeye ananihurumia?
Kukurumia ndio, anakurumia.
Unajua kuna mtu unajua kuna mtu unaweza ukamvumilia lakini hakuhurumii, yani anachukulia tu poa. Unaelewa? Mimi ninakuangalia,
Anakurumia.
Ngoja tusikilize.
Mm.
mimi ninapokuvumilia ninakuangalia kwanza, je, huyu mtu analifikiria kwamba huyu mwanamke anaumia kwa ajili yangu.
Mm.
Inabidi nifanye hatua fulani ili nibadilike kwa ajili yake, kwa sababu yeye anaumia kwa ajili yangu.
Mm.
Mi usiponihurumia, yanakuwa mambo mengine.
Subiri nikuulize swali, eh? Katika uvumilivu kuna vitu ambavyo wewe unampenda mtu ambavyo viko unique ambavyo vinasababisha umpende ule mtu. Sasa wewe kuna vitu ambavyo haupendagi mwanaume avifanye kwa kutuambia kama vitu kadha wa kadha wewe vikitokea kwako huwezi ukavumilia, ambavyo upendaji kwa mwenzi wako, mpenzi wako, eh?
Mi napenda sana mtu mkweli, sipendi mtu mwongo.
Yeah.
Mkweli.
Yeah, sipendi mtu muongo.
Sasa
Mfano hajanioa, ananiambia maisha tofauti na anavyoishi.
ndio.
Afu nikienda kumkuta anaishi hali fulani, kiukweli nitaumia. Yeah, nitaumia.
Lakini utavumilia.
Tuseme kwa mfano, huyo mtu angekwambia ukweli kwamba ana maisha design hiyo, je, ungempenda?
Ningempenda natural na ndio hiyo nitampenda vile alivyo.
Ah, mna acha uongo. Ah, wapi.
Nitampenda alivyo.
Na kama ungempenda ungemwacha ili utafute ambaye atakufurahisha. Yes.
Sasa tuweke kwa mfano, wewe umesema akwambie ukweli. Labda amekuambia ukweli lakini hajakwambia wote. Unaona? Wenda umeolewa na ule ukweli wa kwanza lakini ukaja kukuta na yeye anakunywa pombe. Na analewa.
Na ndio hicho tunataka tukipinge.
Ehe.
Tunataka tukipinge vijana, mwe mnajua kuongea ukweli. Msiwe mnavicha vicha yani udhaifu wenu kwa ndani, ndani kwa ndani. Kuongea ni vizuri sana kwa sababu kama ule atakupenda kutakuja ambaye Mungu atakutumia wa kukupenda hivyo hivyo.
Kabisa.
Unaona, ambaye atakaye kuvumilia kwa ile matatizo yako madogo madogo. Sio unakaa kudanganya mimi sitembeagi, yani mimi hauwezi nikuta natembea, yani niko na sikwagi na grupu za marafiki wengi wengi, si yani mimi sikwagi na safiri safiri, yani mimi sikwagi yani na matabia mabaya mabaya.
Kwenye WhatsApp kama mimi. Sikuwa WhatsApp ndio.
Alafu mkishakuwa pamoja sasa, wewe ndo wa kuenda wiki huko state nyingine unamwacha mchumba wako, kweli atavumilia? Si ndio hiyo chanzo ya mabaya?
Ndio na ndo
Ndo pale nimesema mimi nina limit yangu ya kuvumilia. Nitavumilia, nitahakikisha na kuchange gisi gani mimi nataka tuishi.
mimi nakushauri.
Ikishindikana mimi najiuzuru kabisa.
Mimi nakushauri.
Hapo umeongea jambo moja la mfereji, jambo la maana sana kwamba
Atamshow.
nitamuonyesha. Ukiona yule mtu yuko tofauti na wewe, utamfundisha, utamuelekeza vile wewe unavyotaka yeye awe.
Teach him.
Hilo ni jambo la muhimu.
Yani
Na hisi hilo ni jambo la muhimu hata kwa watu ambao kwenye mahusiano wapi. Ukiona mtu wako ama rafiki yako, ndugu yako, mwenza wako yuko tofauti na vile unavyotaka wewe awe, unaweza ukamwambia, bwana, mimi napendaga mtu wa design hii na kwa style hiyo unayokwenda nayo mbele naona giza. Unaona, unamwambia ukweli. Nafikiri hilo ni jambo zuri kuambiana ukweli.
Na kitu kingine unajua wametutupia sisi sana mishale. Na mimi nataka niwatupie na nyinyi madada, mkiwa kwenye mahusiano muwe wa kweli. Sisi wanaume tunapenda dada mkweli, uwe unajionyesha tabia yako. Unaona? Usiwe tunatupakia malotion, unatupigia selfie, Tunamuona mzungu kwenye Instagram, Kwenye story.
Na hiyo ni shida hiyo.
Baadaye tukija kuja live tunasema labda ni ule sio wewe, ule ni ndugu yako. Unaona? Alafu tena kwa hiyo muwe wa kweli jamani,
Na ninyi wanaume mnakuwa mnapaswa muwe na rizika na zile ambazo tabia ambazo unaziona za ule mwanamke.
Tunaona kwenye Instagram ni nzuri.
Cha kwanza wewe umemwona ana hiyo makeup, ni unamwona beautiful, unaona?
Ni nzuri, ndio. Sana.
Unampenda na ile makeup yake.
Nakuja live sasa.
Sasa kama unampenda huyo mtu gisi alivyo, unajua ile amepaka kusura ni nini, ni makeup. Umeamua kumuoa, garamia ile makeup ili wewe unamuona vile vile gisi alivyo.
Mimi nakubali. Sasa wewe ulianzaje kumuoa bila kumuona live? Lazima kwanza uwe
Dunia imebadilika.
wewe ndio ulipenda hiyo.
Hamna, mimi sija Hapana.
Ulipenda makeup.
Kingine umemwona na hiyo makeup, unaona?
Ndio.
Na wewe hutaki ile makeup. Utamkuwa naye live, alafu unamwambia mimi sipendi wewe muonekano wako. Mkishindwana unamwacha, unatafuta natural, wapo bado wapo.
Na nyinyi mwanaume akikuomba picha yako unamtumia picha ya sura yako hujapaka makeup.
Unaona?
Kwa nini unachagua?
Dunia imeshasonga mbele, unaona?
Lazima edit baba.
Dunia inasonga mbele.
Sasa hapo unatuumiza.
Unapiga ka edit kidogo, unapiga ka makeup kidogo, unaona?
Ka makeup ka cream sura.
Ndio unajiona una confidence. Sasa kama hujapiga hivyo, sisi siku hizi tunaona kama vile tunapungukiwa. Hapa sasa hivi naona kama vile napungukiwa. Sasa wewe kama mwenzangu unabidi tupatane. Okay, mimi sipendagi ukiwa na makeup na mimi nikubaliane na wewe. Tusiende tunaoana tu kwa sababu okay, tunaoana tu, okay, tunaoana kwa sababu nampenda tu.
Sisi tunapenda vyote.
Unabidi uriziki. Nikiwa niko natural, nikiwa niko na makeup.
Sasa unajua tatizo linakuaje? Tuweke mfano, wewe unaishi kwenye seti tofauti. Unaona? Mara kwanza nikutana na wewe, tukutana labda kwenye pari, kwenye pari, kwenye harusi, Nikaingiza mavoko pale, nikachukua namba yako ya simu nikawa nayo.
party.
Sasa tukaachana hapo. Sasa baadaye tunawasiliana, nikuomba picha, unatuma makeup, uko hivi, unacheza, unafurahi, unaonekana unapika, kumbe kupika hujui kupika, hujui kusonga ugali. Najua ugali hujui kusonga, unaona? Alafu makeup Sana. Nikija live siku moja nazunguka mitaani na kukuta hujaweka wigi. Hatari.
Swali, kwani wewe hujui tofauti wa makeup na natural?
Nini?
Wewe.
Mimi nyinyi siku hizi hatari. Hatari kuna vitu mnaweka kwenye macho, ni vitu vingine hatuelewi.
Hiyo ni swali. Yes or no? Haujui tofauti?
Kama mnaweka kwenye macho nini ile, unaona kope zimependeza. Sijui kama ni za kwako kweli.
Lakini kiukweli leo tuko natural, tupo hapa natural. Hautotuzidi hata sehemu hata, tupo natural, tupo natural. Na pia kitu chenye
Kama nyinyi hapo, mko sawa.
Makeup unabidi unaona tofauti wa makeup na natural.
na natural. Yeah.
Unaona? Sasa wewe unabidi uangalie kitu gani unapenda. Kwa sababu mimi hapa nikienda sokoni naangalia kwanza nguo sana. Yaani naiangalia naichunguza hii nguo nikivaa itanikamataje hii?
Ndio.
Ama hii nguo ikizeeka itakuwa na muonekano gani hivi? Unaona? Na ndio hivyo kama vile uchaguzi wa mchumba na mchumba.
Ni sehemu
Mwe wa kweli.
Hii nguo ikizeeka inakuwaje?
Unaangalia.
inakuwaje?
Kuna ma video call unasema kwamba mchumba yuko mbali.
First time, first time, first time.
Okay, mnabidi mnakubaliana, bwana, mimi nataka nikuone natural. Nenda kwenye maji, kwenye sink, wapi, osha uso wako nikuone.
Osha uso. Hapo umeongea.
Amesema kuwa wa kweli.
Unaona?
Unajua kwenye mahusiano inabidi watu wawe wa kweli. Unaona? Kama ulivyosema, mwenza wako akisema umrushie picha, haja kuomba umrushie makeup. Usimrushie makeup, muonyeshe sura yako.
No.
Picha.
Na hii ni kwenye pande zote, sio tu wasichana.
Acha Mungu.
Kuna wavulana sasa hivi wanapaka makeup.
Sasa wewe.
Wapo, yeah, na kuna wavulana wanatinda hata nyusi, wanatengeneza vitu kama na
Hapana. Ngoja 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 ngoja.
Unatuonea. Wanafanyaga hivyo, wanashuti
no, wanafanya.
Hizo ni dharau hizo.
video, wanafanyaga wanashuti video.
Kichenge, no, wanafanya.
Wapo, lakini sio kama sisi
Hamna.
Wanafanya lakini sio kama
wanawake.
Ngoja ngoja.
wanawake. Ila
Huyo sio mwanaume. Ukiona mwanaume, ngoja nikwambie kitu. Ukimwona mwanaume anafanya hivi unavyosema, anapaka makeup, ana tengeneza hizi nyusi sijui, huyo sio mwanaume. Nikuhakikishie kiufupi. Maana sisi wanaume tunajielewa. Wanaume hatufanyi vitu kama hivyo, yani tuonekane kama vile hamna. Hiyo ni mambo ya kike.
mara nyingi wanapaka, lakini ni ukweli kuwa wazi. Sasa ni vizuri sana muepukane sana na mambo ya mitandao.
Unajipaka mafuta mwili mzima mwanaume.
Unaelewa, mitandao inadanganya, si ndio? Sasa unapompenda mtu, fanya jitihada ya kwenda kumuona.
Sana.
Fanya hatua ya kwenda kumuona ili usije ukaumia mwishoni.
Sawa.
Unaelewa?
Jambo la mfereji.
Au siku ambayo utaenda na marafiki zako eti mnaenda kufanya visit na mtu mwenyewe hujawahi kumuona, afu unaenda mnamstukizia. Unamwambia nipo hapa kwenu, atakataa kutoka kwa sababu hajapaka makeup.
Na ndio maana.
Atakwambia give me 2 hours. Ndio atakavyokuambia. Yeah, cause itabidi
2 hours.
Yeah, somebody's calling me 2 hours.
take time, aanze kupaka makeup, avae manguo sijui nini, ajiangalie. Ukimstukizia mtu ambaye unamjua, hata marafiki zako wamuone bila makeup, for you it's okay because umeshampenda, unaelewa?
Yeah, lakini sawa.
Na pia yes, na
Ndo maana inahitaji kuchukua time kwa kudecide nani nataka kuwa naye.
yes.
Unaona, ujue tabia zake almost zote, kwa sababu hauwezi ukajua zote, kuna zingine utazijua pale mwisho ishi naye maisha yote.
Yes, na ndio
Ukiishi na mimi
Sasa take your time before mna jump ku marriage, mna jump kuoana, mna take time.
hapo. Yeah. Na ndio hapo sasa ni kwamba kila mtu ana kasoro.
time kama
Ndio.
Sisi hatujakamilika, never. Kila mtu ana kasoro.
hapo umeongea.
Lakini kuna kasoro ambazo inastahili mwenza wako azijue lazima. Lakini kuna kasoro zingine kama tabia yako labda unajamba,
Sawa, sasa tuende huko kwa kuja.
kila unajamba.
Ngoja kwa
Tuseme hivi kama tuzungumzie kukoroma usi tabia fulani.
Hivyo vitu fulani, vitu vya kawaida.
Hizo unaweza ukaja za
Hizo tabia za kukoroma.
siwezi kwa
kujistukiza kwenye ndoa, hizo ni zinahitaji uvumilivu.
Yeah. Labda anatafunaga meno kwenye ndoto, akilala anatafuna meno. Ya, kuna wale watu wanatafuna meno.
Ama naamka na usingizi, anaenda kuchukua nani soda kwenye friji anakunywa, anarudi
Yes.
Hizo ni tabia ukishakuwa kwenye ndoa ndo utajua hizo tabia.
analala.
Yeah, vitu kama na hivyo vinakuwa vigumu kidogo yeah, vitu kama na hivyo vinakuwa kidogo vinaeleweka.
Anaamka kwenye usingizi anakunywa soda.
Kama anaongea ongea usiku kitandani, amelala anaongea no stuck, no no no. Hivyo vitu kama na hivyo vinakuwa ni kasoro zisizofikika haraka, unaelewa.
Hataki nini? Ndio.
Unamuuliza hutaki nini?
Lakini kuna hizi kasoro zingine hizi za nje nje ni vizuri kuzisema.
Tuambie kama zipi?
Kama mimi nakunywaga pombe.
Kama zitaje.
Mimi nakunywaga pombe, unamwambia mimi si mlevi sana, ila mimi si mlevi
Ya pombe.
Nakunywa. Mimi sio mlevi lakini nakunywa.
kifupi, lakini nakunywa. Yaani pombe ni sehemu, ya.
Tatizo uongo ndo unavunja mahusiano mengi. Na yani uongo unakuwa mwingi sana kwa vijana wetu wa siku hizi. Unakuta mtu anakuwa anajiweka iko so expensive, maisha yako iko so expensive. Okay, hana simu ya juu lakini ataenda kutake selfie kumiro na ile hizi iPhone 11 Pro nini, anajiweka yani Unakuta ule mwanamke kule anavunjika, anasema okay, that's the type of
11.
Hapo unaongelea kwa wanaume sasa hapo.
guy I want. Yes, naongelea kwa wanaume.
Wanaume.
Sema okay, ule ndio mwanaume napenda. Na wanawake wa siku hizi tuna jump relationship, mimba, unajikuta anaenda kundoa ambaye hakufikiria, anaenda kukaa na mwanaume mwenyewe kwanza ghetto yake yenyewe kwanza analipa, anashindwa hata kulipa hiyo rent.
Sio ndoto yake.
Unaona? Sasa huyo uvumilivu atautoa wapi? Unaona? Kwa hiyo hapo hivyo uvumilivu unamshinda. Kwa sababu gani? Hakutake time kwanza kuzoea mtu ambaye anakaa naye. Ndio maana kwa wenzetu wazungu wanaruhusu hata watoto wakae waishi kwa pamoja mbele ya kuoana, kufika kipindi cha ndoa, wanazoeana.
Hapo umezungumzia point. Hata na mimi naona hiyo ni nzuri. Watu wanaishi pamoja kwanza mbele ya kufanya harusi.
Yeah.
Mnaanza kuishi pamoja. Unaona?
Hiyo ni nzuri, lakini
Lakini kwa mila yetu, lakini
unajua, ngoja niseme kitu fulani. Inabidi watu tujue kutofautisha wivu na usongo.
wivu na usongo yani.
Kuna Waafrika na Wamarekani, au sio?
Exactly.
Maana sisi wa Afrika tukitaka tufuate style ya Wamarekani, watoto wetu wataharibika sana.
Tutakufa, tutakufa.
Kama hiyo unayosema wewe eti wazazi wao wanaachia watoto kwanza sijui wajuane sana. Hapo sasa ndo patatokea hakuna wedding itakayofanyika hata siku moja.
Hakuna atakayefanya wedding. No wedding, no wedding.
Kwa hiyo inabidi
Mtu bane matumizi.
tukae na mila yetu design hii.
Lakini na ndio hivyo hivyo ndio sababu za ndoa nyingi
Yaani zinavunjika.
Yeah, lakini okay.
zinavunjika, kwa sababu watoto wetu yani hawazoeani, hawajuani kiundani sana.
Na ndio maana,
Unaona? Wana jump tu marriage, wana jump. Ndio maana mimi nikwambie, mimi ndio maana mimi kama ni ndoa itakuja huko mbele, na wale wa kwanza kitradition, naenda kwanza kumsoma ule mtu vizuri, kwa sababu mimi najua ndoa, Mungu alisema kinachounganisha Mungu mwanadamu asifanye nini, asikitenganishe.
Nataka niulize swali
Kwa hiyo mimi kama naishi na mwenzangu tushajuana, okay, miaka hata 5 ikipita ni sawa. Okay, hapa na decide sasa, hapa huyu mtu kweli maisha yangu naweza nikaspendi naye, nafunga hiyo ndoa.
hapo.
Unaona?
Miaka ngoja mimi
Hiyo ina 80% ya kudumu. Ina 80% ya kudumu because of tuisha live together, tabia zetu tunajuana almost zote.
ndio, ndio.
Unaona?
nimekubaliana naye kwa asilimia nyingi sana. Kwa hiyo kuachana muda kidogo wa kufunga ndoa, kwa sababu unajua nini, unaweza ukapendana mtu leo na kesho mnaenda moja kwa moja na kufunga ndoa, kwa sababu kama alivyosema sisi wa Afrika hatupatianaji ule muda wazazi wa watoto kukaa kwa pamoja sana, kuzoeana.
Pamoja.
Sasa kwa tufanye design moja kama sister amesema, kama watoto wameoana wasikimbilie kufanya ndoa. Kufanya ndoa namaanisha harusi ile kiapo mbele za Mungu
Kiapo, kiapo, kiapo.
Na mbele ya wachungaji.
na wachungaji, ile sio nzuri. Kwa sababu nini? Hawajazoeana, hawajakuwa na ule muda wa kujua huyu jamaa akilala usiku waga anaamka usiku anaenda kufungua friji anakunywa soda ama yani waga ni
Unakuta soda zimeisha ndani.
Mi nakupinga.
Akiamka na matongo usoni, kama sura yake inavimbaga sana akiamka, hapo hatujajua.
Kwa hiyo inabidi tupatiane muda wa kujuana hayo mambo yote, hayo matatizo yote.
Uko sawa ila mi nakupinga kidogo. Uko sawa ila mi nakupinga kidogo. Hapo hapo anaposema kwamba eti waoane kitradition na waende wakaishi pamoja,
Nakubali.
Ndio maelewano.
yani wakaishi pamoja afu ndo ndoa wataamua, ina maana wana pasenti 50 za kuwa pamoja au kuachana, unaelewa?
Tumefanya ndoa.
Sasa mimi hapa kivyangu mi ninashauri hivi kwamba watu wanapokuwa kila mtu anaishi kwao, wachukue, unajua kujuana tu kwenye mahusiano haya haya tu, watu wanapeana stress.
Hajasema kwamba watu waone kitradition. Haujamsikia vizuri. Mimi sijasikia hiyo neno amesema hapo.
Yeye ndio.
Mimi ndo nimesema hivyo, mimi ndo nimeamua hivyo. Ila yeye kasema hivi kwamba yani wanachukua muda wa kukaa pamoja hata kwa wiki, hata kwa siku yani maisha yao wao kwanza wanatembeleana, wanajuliana usiku na mchana, wanajuana tabia zao.
Yeye.
Hicho ndo nimesikia ameongea.
Mi nimesikia tofauti, ila na mi nimemwelewa tofauti, ila mi nataka kumalizia, mi nimemwelewa hivi.
Wewe umenielewaje?
Amesema kwamba ni vizuri watu wanaoana, maamuzi ya ndoa baadaye.
Of course.
Unaelewa? Sasa mimi hapa nimempinga. Nimesema kwamba ni
Oh, okay.
Umempinga yeye.
vizuri, ya nimempinga yeye.
Huyu yuko sawa.
Yeye yuko sawa, mi nimempinga.
Mimi nakukubalia.
Nyote mko sawa, nyote mmenisikia.
Ya, mi nampinga yeye tu. Nimesema hivi ni kwamba watu mnapokuwa kila mtu yuko kwao, chukueni muda, msisikie aibu. Kuna watu wengi wanawaharibia wengine mahusiano kwamba wale wameanza kudate zamani ila hawaoani, wamedate muda mrefu, sijui miaka 4 sasa hivi. No, waache wa take time. Wa take time tu ile.
Hapana. Mimi nakataa hiyo.
Hii ndio ya kwangu, wana take time, waki take time ndio wataamua, kwa sababu
Yaani
Unajua
hata wavumiliane kwanza before marriage yoyote ile, even ya tradition uanze huku chini ndio unachipuka mpaka juu, kama mbegu vile inapandwa chini
unaambiwa wewe uvumilivu. Uvumilivu anze huku chini.
lakini subiri niseme kidogo.
inaenda inachipuka. Yes.
Mimi kibinafsi, nasema kibinafsi, asili ya wanaume ambao tulivyo, ukisema tukae na wewe eti tunafanya system eti ya kuvumiliana, eti wewe kwenu mi kwetu miaka 4, na kudanganya.
Haitawezekana.
Na kudanganya.
Haitawezekana.
Kwa Waafrika
Kuna watu wanaweza kaishi hata relationship ambayo naongelea hapo dada yangu.
Inawezekana.
Yaani kunawezekana mkaishi hata miaka hata 100 hiyo kwa huo umbali mkubwa wa kwenye simu na mkadanganyana mengi sana na mkayaweza.
Tunaongeza chumvi.
Unaona? Kuna mtu kwanza, kwa mfano kama hivi sina makiki, kuna watu wanakuwa hawana makiki kweli. Sasa mko hiyo long distance relationship.
Ndio.
Mbele ya mimi kuongea na mchumba wangu naenda kuweka kale kawanja.
Naenda kuweka.
Nataka wao wanaonana.
Unaona? Hata ni video, hiyo ni video. Hiyo ni video dada yangu. Unafikiria kitanishinda kitu cha dakika 30 tunaongea na ule mtu niende kupaka kale kawanja mbele ya kuongea.
Hizi usha mazoea, kwa ushazoea
Hata kale sha unaenda tu pale cha cha unaongea.
sasa tu unatembea nako kwenye kabegi.
Sasa
tena waisha kuwa na vumataa. Wanatumataa fulani, mkiwa mnaongea hata live au nini, anajiwekea na kataa fulani hivi kanakuwa kanaongeza ladha fulani. Kwa hiyo
Karangi.
viungo ni vingi,
mnatukosea sana.
Mnatukosea.
viungo. Yeah.
Unaweka viungo viungo kwenye masura zenu.
Inabidi kuwa karibu sana, inabidi kuwa karibu sana na mwenzi wako na kuzoeana naye.
Muone nilimuona.
Yaani mchukue muda kabisa kuwa karibu, mzoeane vilivyo.
Msikilize.
Mimi nachoona,
Unaona, mbele ya kujump kwenda kuoana, kwa sababu ndoa za miaka hii hazikawi na hatujui tatizo ni nini, ni wewe uvumilivu.
mimi nachukulia na ni uvumilivu, lakini
Tatizo ni kukosa uvumilivu. Na uvumilivu pale mnapodanganyana sana kwenye mawasiliano yenu, mahusiano yenu yatakuwa na dosari, yatakuwa na shida.
nataka nikupe dawa. Sababu nasaidia wadada wengi dawa. Hapo mnataka kusema mnatusema eti sisi
Na wakaka pia, na wakaka pia.
wote kwa jumla si vijana ambao tujaoa, si ma single men. Sisi
Na ma single girl.
Na
sisi masingo. Tunasema hivi, ukitaka umjue kweli mwanaume, huyu anakupenda na huyu anataka kuishi na wewe. Mwambie, mmependana bado mmekubaliana kwenye masimu, mwambie sasa mimi nilikuwa nakuomba, njoo kwetu.
Atakuja. Atakuja.
Aje.
Atakuja. Yeah, hiyo ni kweli.
Atakuja, kuna wanaume wauni, anakuja, atakuja.
Mwambie hivi, njoo kwetu baba, njoo kwetu, babangu anataka aone na wewe. Aje.
Nitetea.
Atakuja. Very simple. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Nahitaji tu tunachosema kama dada alivyogusia kwamba ndoa za vijana wengi zinakuwa zidumu. Kwa nini? Tumezungumzia kuhusiana na uvumilivu. Tunakuwa tunakosa uvumilivu. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba sasa vitu gani ambavyo vinawashinda kuvumilia.
Ndani deeply nini?
Tunakuja kugundua kwamba unakuwa haujamjua yule mwenza wako vizuri. Kuna ma mistake fulani unakuja kujua, kumbe mshikaji yuko design hii, nilikuwa sijui. Kwa hiyo
Kumbe yuko kama fulani niliyemkataaga before. Tena bora fulani.
mimi naona aje?
Bora fulani.
Mimi nashauri, mimi naongea mimi sasa. Kabla ya kufanya ndoa inabidi watu waoane kwanza, wakae miaka miwili kwenye ndoa. Alafu ndo wafanye hiyo tradition ya familia, lakini ile
Yeah, mimi nilikataa ndoa kwanza, nimeikataa.
Wewe umekataa.
ya kumshirikisha Mungu ile iwe baada ya miaka miwili kwanza.
Kiapo, msaidie kiapo, kiapo.
Ile kiapo. Maana ni game mama.
Mimi unajua kitu kingine?
Naona ni mchezo tu.
Wanawake nataka ni shauri wanawake. Ndoa, asili ya ndoa ni ya mwanamke. Mwanamke ndo ana uwezo wa kuharibu ndoa na iendelee. Kwa 80%. Wanaume wengi asili yetu ipo kwenye macho. Tunapenda kuona. Tukiona kitu tunatamani. Kwa hiyo wewe angalia vitu ambavyo wanaume wanakuwa wanatamani ni nini. Tuweke kwa mfano, mume wako yeye alikupenda labda mwanzo alikuonaga ile siku ulikuwa umevaa sketi au ulikuwa umevaa suruali ile siku. Lakini kwa sababu umeolewa unavaa vizuri tu, unavaa vizuri kawaida, lakini uwe unajua namna kutofautisha ukiwa ndani na mume wako uvaeje, kwa sababu vile ambavyo anaviona nje visimsababishe akaenda.
Na hapo ndio nyewe wanaume mbele ya kuingia kwenye ndoa unahakikisha kweli huyu mwanamke amewazidi wote.
Ni level yangu, ni level yangu.
Ndio. Ndio.
Huyu mwanamke ananitosha kwa kila kitu, yani tabia zake, kila kitu ni type yangu kama gisa ameongelea hapo.
Type yangu.
Kwa sababu wewe umeshaamua ninamuoa huyu mwanamke. Ndio maana wanaume siku hizi nyinyi kwanza mnaoa alafu mnakuwa na side chick. Unajua hicho? Unaoa mwanamke alafu tena unakuwa na wengine wa kando kando. Unaona?
Ndio.
Na hicho kitu mwanamke akikifanya kinaonekana kama ni kibaya sana.
Mwanamke akifanya ni vibaya, ndio.
Hiyo kitu mwanamke akikifanya kinaonekana kama vile ameua kabisa mtu, yani kwenye jamii haitajiki.
Kabisa. Ndio. Haitajiki, hiyo ni kweli.
Unaona? Lakini nyinyi wanaume mnakifanya countless time, yani mnakifanya sana tu. Mtu
Una
Wana take it easy.
anaoa.
Wanasema take it easy.
Kama mimi hapa kuna kujaga mtu wame wa mtu anakuja tu nakupenda. Mimi nakuuliza ule mwanamke wako anakosekana na nini? Yani anapungukiwa na nini?
Hiyo makavu kwa wababa wote.
Yeah.
Makavu kwa wababa wote.
Uache kama ambaye na mke wake awe ajiheshimie.
Kama ni kweli. No, hii sio makavu, hii ni kweli.
Ngoja anaongea kweli,
Hii ni
Mimi naonaga ni tusi kubwa sana.
Ajiheshimie.
Mtu ana mke wake na familia yake, aje tu kwa kibinti kibinti tu, aje eti nakupenda. Kwa nini ule mke wako amekosa nini? Kama ni kumzalisha, umemzalisha wewe. Alikuwa beautiful, umemfanya awe mama wa mtoto, ananyonyesha nyonyesha mtoto kwenye public. Leo unamuona sio mzuri, hafai. Ule kale kadada kanapendeza pale ndo kananifaa. Hizo tabia muwe nazivunja wanaume, muziache.
Na huyo mwanaume anafanya hivyo aache, ajiheshimie.
Ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Uvumilivu umemshinda. Uvumilivu umemshinda. Sasa
Sasa unajua kweli uvumilivu umemshinda. Na ndio maana mwanamke ukiolewa usijiachie ile tabia zako ambazo uko nazo bado uko binti, zile mavazi ambayo uko unayavaa unafurahi uko kwenu, endelea kuvaa vile, anze kukuona mpya kila siku mume wako.
na yes,
Sasa wanawake wengine akiolewa anasema nimefika. Hapana.
Anaendelea kupaka makeup.
Nimefika, anajiachia.
ni sawa.
Zile makeup zinamuishia, anaisha tu. Endelea. Ongeza speed.
Anazeeka maana yake.
Si unaona wadada zetu wazungu wanapiga makeup.
Yeah, hiyo ni kweli.
Hata na miaka 80 anapiga makeup.
Ni kweli, ni sawa.
Anajifanya vizuri kwa mume wake.
Ni sawa, ila mfano umeenda kuolewa sehemu ya big family, unaelewa?
Ndio.
Uko mamkwe, everything, wote wako pale, unaelewa?
Ndio.
Na wewe tu kitu ambacho kinapishana hapo, una rumu yako wewe na mume wako. Na wewe unashinda pale nyumbani kila siku.
Ndio.
Upo na mama pale na baba, unaelewa?
Ndio.
Je, zile nguo ambazo mume wako alikuwa anakuona nazo kule nje, utazivaa hapo?
Tatoke mfano, zile nguo zivae chumbani ukiwa na mume wako.
Of course, mimi mume wangu sitoacha. Yeah, utazivaa chumbani, ila mume wako akitoka nje anaona masuruali na wewe nyumbani
Sasa mke sasa zile suruali zivae, mwambie mume wako bwana wewe unapenda, umeshajua mume wangu anapenda hivi vitu. Hizo siku za out za weekend unatoka na mume wako na suruali.
kitu ambacho mimi ninaona ni kwamba
Sasa amekupenda ni mume wako.
Na msikae sasa.
kitu ambacho mimi ninaona ni kwamba wasikae kimya, na ndio nilitaka kusema.
Tena msikae kimya.
Ukiona kwamba mke wako una uhitaji fulani, unataka kumwambia kitu kwamba afanye hivi, unaongea na mzazi wako, mama, huyu ni mke wangu, huyu ndio chaguo langu, maisha yake nimemkuta haya haya haya, na ninampenda sana akiwa hivi, ninafurahia sana akiwa kwenye hii hali.
Sisi tena. Tuwe na maamuzi sisi wanaume.
Lakini ya wanaume semeni, be open kuwa mwanaume.
Ndio, sawa.
hapo
Lakini
Hapo ni kweli.
hapo ni sawa.
ukiwa ya, lakini shida ya wanaume wengi ni kwamba wanayamalizia yote moyoni.
Sawa. Moyo huyu.
Anakuwa ile mwanamke nilivyomuonaga yule dem, Anaenda sasa kumhadithia nani?
Makeup zimeisha, angalia yule.
Anaenda kumhadithia rafiki yake, unaona? Anaenda kumhadithia rafiki yake, unaona?
Makeup zimeisha. Nitashia kombora hapa.
Na pale anapomhadithia rafiki yake, mke wa rafiki yake anamwambia bibi harusi. Bibi harusi anakasirika.
Na nikwambie hapo hapo anayekuletea taarifa mbaya kwenye ndoa yako ni mbaya.
Hicho ni kitu ambacho yani hicho ni kitu yani mwanaume ukimchiti mke wako kwa sababu hapendezi, hapaki makeup, huyo ni ukosefu wa akili kwanza na tamaa zako zimepita kiasi.
Ni ukosa adabu, tamaa. Tamaa. High level,
Kwa
Ndio.
high level.
sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukambadilisha mtu kuwa kama hiyo kupendeza, we mwenyewe unaweza ukambadilisha mke wako na akapendeza design ambayo unataka wewe.
High level.
Kwa sababu siku hizi yani ukitaka mke wangu arudi kuwa kijana atarudi. Kwa nini? Ile gharama unayofanyia kupendeza ni nini?
Ni gharama Ni gharama ndio.
Gharama, shida wavulana wa siku hizi.
Sasa wewe umeshaona mke wako umeshamzeekesha.
Wavulana wa siku hizi. Wavulana wa siku hizi wengi ni, wavulana wa siku hizi wengi ni
Wanatoa gharama.
Hajamzeekesha.
wabanizi, unaelewa? Ni wabanizi. Mimi nataka niulize hii kitu. Wanaume wengi wanasema kisa wapo Marekani na msichana wake labda anafanya kazi na yeye anafanya kazi, hawezi kumgharamia.
Uliza.
Je, hivi mnakubaliana hilo?
Hapana.
Kwa sababu hii kesi mimi nishaamua kwenye mahusiano mengi sana.
Acha kwa niseme kitu hapo.
Kwa mimi nataka wasikie, wanisaidie pia, nisaidieni hapa.
Mimi najibu ya fasa.
Wewe kama mwanaume, ya nyinyi kama wanaume.
Mimi kama mwanaume, mimi nikiwa mke wangu ana kazi na mimi na kazi. Akaunti yetu ni moja, nitamgharamia.
Utaacha kumgharamia.
Na asili ya mwanaume anapendaga yeye kutoa. Na ndio maana hata wanawake ambao mna Mungu anawajalia mnapata kazi ambao ina bei kuliko mume wako, elewa kwamba mume wako anaumia sana akiona wewe unachukua pesa tu wewe unaenda kulipa nyuma. Hata pesa zile za kwako mpe mume wako, bwana, chukua hizi pesa nenda ukalipe. Mwanaume anajisikia proud kwenye nyumba.
Hiyo ni kweli. Yeah, hiyo ni kweli.
Usiwe namwambia wewe mwenyewe mwanamke unaenda kulipa tu eti naenda kulipa hapa. Mwanaume hafurahi, anaumia.
Okay, asante sana. Naona tumeongelea mambo ya muhimu, tumegusia engo zote ambazo zinahusiana na uvumilivu. Asante, nategemea umeelewa na lenye umeokota nenda nalo, na lenye unaona limekugusa ama alikuhusu, labda limemuhusu mtu mwingine, au sio? Kwa hiyo asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Vijana Power TV. See you next time.
Vijana Power.